Huku ulimwengu ukiendelea na maadhimisho ya haki za kibinadamu mwezi huu wa Disemba, ripoti ya shirika la utetezi la Human Rights Watch limesema wabunge wa taifa la Tunisia walipitisha sheria mwaka wa 2017 ya kukabiliana na dhulma dhidi ya wanawake unaozingatiwa kama mpango wa mwanzo, lakini kutotekelezwa kwake kikamilifu kumewafanya wanawake katika taifa hilo la Afrika Kaskazini kutokuwa salama nchini mwao.
Le rapport révèle en effet.
Ripoti inaonyesha pengo katika sheria ambayo ni nzuri sana na utekelezaji wa sheria katika hali halisi ambayo inawaacha wanawake bila ulinzi wa kutosha. Ulinzi na usaidizi hautolewi kwa utaratibu ili kuwasaidia na wakati mwingine kuna kusitasita kutekeleza sheria kama ilivyo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, hata hivyo, amesisitiza kuwa mamlaka nchini humo haifanyi kazi ya kutosha kuwalinda wanawake dhidi ya unyanyasaji wa kinyumbani licha ya sheria hiyo kuwepo iliyopitishwa miaka 5 iliyopita.
Alors la loi 58, elle est effectivement aujourd'hui étudiée.
Sheria ya 58 kama inavyojulikana, imepanua ufafanuzi wa dhulma unaoweza kuadhibiwa ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya umma ili kusaidia pia kuhakikisha msaada wa kisheria, kifedha na kijamii kwa waathiriwa wote.
Sheria ya 58 kama inavyojulikana imepanua ufafanuzi wa dhuluma unaoweza kuadhibiwa ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya umma iliyokusudiwa pia kuhakikisha msaada wa kisheria, kifedha na kijamii kwa waathiriwa wote wa dhuluma hiyo.
Problème, la Tunisie doit aujourd'hui mettre.
Tunisia lazima sasa itekeleze sheria hii kwa njia bora ambayo ina maana kwamba lazima itoe nyenzo na njia za kifedha ndani ya vitengo maalum vinavyojibu unyanyasaji dhidi ya wanawake, lakini pia katika ngazi ya haki na wafanyikazi wa afya, ni lazima vilevile kuwawezesha wanawake kupata huduma za vituo vya malazi ya dharura kote nchini.
Chellali anasema miaka 5 baada ya kutangazwa kwa sheria hiyo, hatua za mamlaka zimekuwa hazitoshi katika kuwalinda wanawake. Kulingana na Human Rights Watch, mamlaka zimeshindwa kuchunguza na kutoa ulinzi kwa wanawake wanaoripoti unyanyasaji wa kijinsia. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.